Somo la leo linasema uwezo wa tumaini la uzima wa milele. Tunapozungumzia uwezo ni nguvu. Jana tulijifunza safari ndani ya tumaini la uzima wa milele. Leo tunaangalia nguvu iliyo ndani ya tumaini la uzima wa milele, uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo ndani ya tumaini la uzima wa milele. Na leo tunakwenda kuangalia kisa katika maandiko matakatifu katika Injili ile ya Mathayo. Mathayo, msomaji wangu, Mathayo 19 mstari wa 16 hadi 23. Neno la Bwana linasemaje?
Neno la Bwana linasema, natazama mtu mmoja akamwendea akamwambia,
Yes. Natazama mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu,
Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele?
nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Ehe.
Akamwambia, kwa nini kuniuliza habari ya wema?
Yesu akamwambiaje? Kwa nini kuniuliza habari ya wema?
Aliye mwema ni mmoja.
Aliye mwema ni mmoja, naye ni nani? Ehe, endelea.
Lakini ukitaka kuingia katika uzima,
Lakini ukitaka kuingia katika uzima, sikiliza mazungumzo ya Yesu. Jana tulijifunza safari ndani ya tumaini la uzima wa milele. Endelea, anasemaje? Ukitaka kufanya nini?
ukitaka kuingia katika uzima,
Lakini ukitaka kuingia katika uzima, zishike nini?
zishike amri. Zishike amri.
Zishike amri. Ndiyo Yesu akaendeleaje? Anasemaje tena?
Akamwambia, zipi?
Akamwambia. Unajua hili swali la huyu kijana tajiri, nisikilize kwanza, ishie hapo kidogo msomaji. Kisa hichi kinaandikwa katika Injili tatu. Tunazo Injili nne. Tunayo Injili ya Mathayo, Injili ya Luka, Injili ya Marko na Injili ya Yohana. Lakini katika Injili hii, katika kisa hiki kinapatikana katika Injili ya Mathayo, Injili ya Marko na Injili ya Luka. Sikiliza. Nilipokuwa nasoma kisa hiki nikasikia swali la huyu mtu ambaye alikuwa ni tajiri, huyu kijana ambaye ni maarufu, huyu kijana ambaye ni mashuhuri, anakuja kwa Yesu anamuuliza, Mwalimu, mwalimu mwema, nitende nini? Nitende jambo gani jema? Nikawa na maswali. Huyu yumkini kuna mambo ambaye anayatenda ameona ni mema. Sasa anatafuta kuona kama kuna sehemu kuna upungufu fulani. Huenda kuna sehemu anapungua, anataka kujua, je, haya maisha mema ninayoyaishi, haya matendo nayoyatenda mema, kuna uwezekano kuna sehemu ninapungua? Anamuuliza Yesu. Na Yesu akamwambia, unazijua amri? Na huyu mtu akamuuliza Yesu, kwani ni zipi? Unaweza ukadhani kana kwamba alikuwa zijui. Alitamani kusikia huenda kuna amri mpya tofauti na zile ambazo unazijua. Lakini neno alilosikia kwa Yesu, Yesu
Yesu akasema, ni hizi: usiue,
akamwambia, akasemaje? Ni hizi zile zile ambazo ulikuwa unazijua tangu zamani: usiibe, usizini, usiibe, usishuhudie uongo,
usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako,
waheshimu baba yako na mama yako,
na mpende jirani yako kama nafsi yako.
na mpende jirani yako kama nafsi yako.
Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungua neno gani?
Yule kijana akamwambia, yani hayo yote mwalimu mwema nimeyashika tangu nikiwa mtoto.
Nimepungua na nini tena?
Nimepungua na nini tena?
Yesu akamwambia,
Ishia hapo kwanza. Hebu tuangalie hizi amri ambazo huyu kijana alikuwa amezishika tangu utoto. Yesu ameweza kumwambia usiue, usiibe, amemwambia. Hebu tuende katika Kutoka 20. Kutoka 20 mstari wa kwanza, neno la Bwana linasemaje? Amri hizi ambazo huyu kijana tajiri, huyu ambaye amezishika hizi amri tangu utoto, anatafuta ukamilifu, anatafuta kujua ni wapi amepungua. Anamwambia Yesu, nifanye nini ili niweze kuurithi uzima wa milele? Ehe, anasemaje?
katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 na ile aya yake ya kwanza, neno la Bwana linasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Ndiyo neno la Bwana anasemaje? Akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila mimi. Amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi. Ndiyo.
Amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga
Amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga,
wala mfano wa kitu chochote kilichoko mbinguni
wala kitu chochote kilicho mbinguni.
wala kilicho chini duniani
Mbinguni wako malaika, na kitu chochote kilichopo duniani, ndiyo,
wala kilicho majini chini ya dunia.
wala majini, ndiyo.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako Mungu mwenye wivu.
ni Mungu mwenye wivu, na wabatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne.
Hiyo amri ya pili, huyu kijana aliishika hiyo amri, na anasema ameishika tangu utoto. Hiyo ya kwanza ameishika tangu utoto, ya pili ameishika tangu utoto, ya tatu ni ipi ambayo ameishika tangu utoto? Ndiyo,
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Hiyo amri huyu kijana tajiri ameishika tangu utoto, akiwa ni mdogo anafundishwa. Amri inayofuata
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
kuhusu habari ya Sabato, huyu kijana ameishika tangu utoto. Endelea, anasemaje? Ikumbuke.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Amri ya nne, ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku sita fanya kazi, ndiyo, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Siku hiyo ndiyo, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako, ndiyo, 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 ndiyo. Sikiliza, maana kwa siku sita
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi
Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya saba akaitakasa. Sikiliza, hizo amri zote nne jana tujifunza namna ambavyo Yesu alizigawa katika makundi mawili, amri 10. Na ngoja niwaambie, miongoni maneno mengi ambayo yapo katika Biblia, Mungu alizungumza na manabii, na manabii waliandika. Manabii wengine waliandika wakisaidiwa kuandika na watumishi na waandishi. Kuna manabii walikuwa na waandishi wao kama Yeremia alivyokuwa na kina Baruch, hao walikuwa ni waandishi wake. Kwa hiyo kile ambacho Mungu anamueleza, anamwambia, anaandika, kinawekwa katika rekodi au kumbukumbu. Lakini katika amri 10 za Mungu, Bwana Yesu asifiwe, Mungu mwenyewe aliziandika. Biblia inasema kwa chanda chake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Akaziandika katika mbao mbili za nini? Kwa nini hivi niwaulize swali, Mungu alishindwa kuziandika kwenye mbao moja? Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Alishindwa kuandika amri zote 10 kwenye mbao moja? Kwa nini aliziandika kwenye mbao mbili? Maana yake, sikiliza, alipokuwa anampatia Musa, alimwambia Musa, chukua mbao hizi mbao za mawe mbili. Sikiliza, hii moja inasimamia upendo wa mwanadamu ambaye nimemuumba kwa sura yangu, kati yake yeye na muumba wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mpendwa msikilizaji, Bwana asifiwe huko ulipo. Mbao ya kwanza anamwambia Musa, utakapochukua hii, utakapoonesha wana wa Israeli watambue ya kwamba wasiwe na miungu mingine ila mimi, wasilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, yani waikumbuke siku ya Sabato. Ni amri ambazo zinanihusu mimi na wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kama muumba wao na wao kama ambao nimewaumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbao mbili ambapo na Yesu jana katika tulipokuwa tunasoma alikuwa anazungumza habari ya upendo. Hizi mbao mbili zinaunganishwa na nini? Bwana asifiwe. Hizi mbao mbili zinaunganishwa na kitu kikubwa kinaitwa upendo. Na Yesu anasema, anamwambia mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa mali yako yote. Hii ndio amri ya ngapi? Ya kwanza. Amri ya pili, mpende jirani yako kama nini? Kama nafsi yako. Yesu anazungumza habari ya mbao ya pili ambayo imeoneshwa Mungu akiwa amempatia Musa.
Anaendeleaje katika amri? Tunaangalia amri ambazo huyu kijana ambaye amekwenda kwa Yesu alizishika tangu utotoni. Anasemaje? Endelea.
Amri ya tano, waheshimu baba yako na mama yako,
Amri ya tano, waheshimu baba yako na mama yako, ndio
siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
na hili Yesu anamwambia. Endelea, anasemaje amri nyingine?
Amri ya sita, usiue.
Amri ya sita, usiue.
Amri ya saba, usizini.
Amri ya saba, usizini.
Amri ya nane, usiibe.
Amri ya nane, usiibe.
Amri ya tisa, usimshuhudie jirani yako uongo.
Amri ya tisa, usimshuhudie jirani yako uongo.
Amri ya 10, usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako.
Amri ya 10, Ishi hapo. Huyu kijana baada ya Yesu kuzungumza habari ya hizi amri akasema, mbona hizo zote nimezishika tangu nini? Tangu utoto. Ni wapi ninapungukiwa? Ni wapi ninapungukiwa? Rudi katika hiyo Mathayo, rudi kwanza kwenye Mathayo hiyo hiyo msomaji. Ni wapi ninapungukiwa? Yesu nenda katika Marko 10, nenda katika Marko 10:23. Anasemaje? Marko 10 anzia 20, anasemaje?
Marko 10:23, neno la Bwana linasema, akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu.
Linasemaje? Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utotoni.
Yesu akamkazia macho akampenda,
Yesu akamkazia macho akampenda.
akamwambia, umepungukiwa neno.
Akamwambia, ishi hapo kwanza, kisimama kwanza kidogo. Yesu akampenda. Kwanza akampenda kumuona kwamba huyu ni mtu mwenye bidii ya kuchunguza maandiko, huenda na kutamani kuwa mkamilifu. Lakini nikwambie upendo ambao Yesu alikuwa anampenda yule kijana, nisikilize vizuri. Alimkazia macho, akamuona huyu mtu anahitaji msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anahitaji nini? Anahitaji msaada. Kwa nini Yesu alimuona anahitaji msaada? Kwa sababu wakati anakuja kwa Yesu alikuwa anajihisi yeye ni mkamilifu. Na ndio maana maswali anapomuuliza Yesu anatafuta ni wapi, yani anatafuta uthibitisho kwa Yesu kwamba hayo yote ambayo Yesu ameyasema yeye ameyakamilisha, hivyo basi yeye ni mkamilifu. Endeleaje, anasemaje katika hiyo Marko?
Yesu akamkazia macho akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja.
Akamwambia Yesu akamwambia umepungukiwa na neno moja.
Enenda ukauze ulivyo navyo, ukauze ulivyo navyo vyote,
Enenda ukauze ulivyo navyo, ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini.
uwape maskini,
Hapo sasa ndo kasheshe ikaanza.
nawe utakuwa na hazina mbinguni.
Nawe utakuwa na hazina mbinguni.
Kisha njoo unifuate.
Kisha njoo unifuate.
Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo,
Yeye akakunja uso, ina maana hakufurahishwa.
akaenda zake kwa huzuni,
Akaenda zake kwa huzuni.
kwa kuwa alikuwa na mali nyingi.
Kwa kuwa alikuwa na mali nyingi. Sasa niwaulize mpendwa msikilizaji, nikuulize. Jana tumejifunza somo la upendo. Huyu mtu amedhihirisha upendo. Huyu mtu, nisikilize vizuri unaponisikia. Huyu mtu amezivunja amri zote zile kuu ngapi? Mbili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alipoambiwa kwamba uza vitu vyako ukagawie wahitaji, ukawagawie maskini, kumbe huyu mtu ni mbinafsi, huyu mtu hapendi majirani zake, huyu mtu hana upendo wa kweli, huyu mtu bado hajamjua Yesu Kristo, huyu mtu bado hajamjua Mungu. Na ndio maana anapoambiwa kwamba uza mali zako ukawape wahitaji, akakasirika kwa sababu hana upendo wa kweli ndani ya moyo wake. Bwana asifiwe. Hana upendo. Kwa hiyo kavunja amri ile kuu ambayo Yesu alisema mpende jirani yako, akakasirika, yeye ni mtu wa kujilimbikizia mali. Ni mtu mbinafsi, mtu mchoyo, mtu mwenye kujimilikisha, mtu mwenye kujinufaisha mwenyewe, hajali majirani, hajali wahitaji. Tayari ile amri kuu tayari alikuwa ameshaivunja ile ya mpende jirani yako. Lakini amevunja pia amri ile ya kwanza kuu ya kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako nini wote. Amepewa agizo na Yesu, amekataa kulitenda. Tayari huyu hampendi Bwana Mungu kwa moyo wote.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unadhani alipotoka pale alijiona amekamilika au amepungua? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na wewe ambaye unazishika amri za Mungu unaponisikia masaa haya. Hatuokolewi kwa matendo ya sheria. Bwana asifiwe. Yesu alitaka kumuonesha kitu kimoja. Hatuokolewi na matendo ya sheria. Hatuishi kwa sababu ya kuonesha watu kwamba tunazishika amri za Mungu. Ila amri za Mungu zinapaswa ziwe sehemu ya maisha yetu ambayo yanaongozwa na Roho wa Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ninajua wakati mwingine umejifunza habari za amri 10 za Mungu kwa muda mrefu. Wewe pia unaweza kuwa unafanana na huyu kijana aliyekuwa tajiri ambaye alikuwa anatafuta kujua ni wapi amekosea. Alijiona ni mkamilifu kwa sababu ya kuzishika amri 10 za Mungu, lakini kumbe moyoni mwake hana upendo, moyoni mwake kuna unafiki. Jioni ya leo Bwana tubadilishe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana tubadilishe. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Si vibaya na ni jambo jema kuzishika amri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi naongezea kitu kimoja. Ni jambo jema zaidi kuziishi katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tuziishi katika roho na kweli, tusiishi katika matendo kuonekana kana kwamba tunafanya mema, lakini mioyoni mwetu ule wema haupo. Ila tunafanya machoni pa watu watuone kwamba sisi ni wema, lakini ni unafiki umetujaza moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende katika kitabu cha hebu hiyo nani Marko 20, hebu malizia 23 anasemaje?
23 anasema, Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake, jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu.
Akawaambia wanafunzi wake,
Imeisha.
Jinsi itakavyokuwa shida wenye mali, mstari wa 23, jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia mbinguni. Sikiliza mpendo unayenisikiliza, Yesu anaposema ni shida wenye mali kuingia mbinguni, hamaanishi kwamba ni dhambi kuwa na mali. Bwana asifiwe. Tumeona watu ambao walikuwa ni matajiri na ni wacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anachokimaanisha ni kwamba wale ambao watageuza mali zao kuwa ni kama miungu katika maisha yao, wale ambao watamwacha Mungu pembeni na kutazamia mali zao, hao hawawezi kurithi uzima wa milele. Lakini wale ambao watamweka Mungu kwanza na baadaye kupitia kumweka Mungu kwanza, Mungu atawabariki na zile baraka zitatokana na kumjua Mungu, hao wataurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukasema sasa ukautafuta umaskini. Mungu mwenyewe hapendi uwe maskini. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anahitaji tufanye kazi. Tufanye kazi. Maana kufanya kazi tupate mahitaji ya kila siku. Na kingine, Mungu ametuita kuwa watawala. Ametupatia kutawala vitu vyote katika ulimwengu huu. Na ametupatia uwezo na akili ya kuvimiliki. Kwa hiyo tunapofanya kazi, tunapotafuta fedha, tunapohangaika huku na kule, tukitafuta mali, tukitafuta mafanikio, Mungu awe wa kwanza katika yote. Haleluya! Bwana asifiwe. Mungu akawe wa kwanza. Twende katika Luka. Luka anasemaje? 18:22. Anamtaswiri vipi huyu mtu? 22 anasemaje?
Neno la Bwana linasema, Yesu aliposikia hayo, akamwambia, umepungukiwa neno moja.
Ndiyo. Yesu akamwambiaje? Yesu katika Injili ya Luka, Yesu anamuonesha huyu kijana ni wapi alipopungua. Si tumeona nyuma akimuuliza Yesu, nimepungukiwa wapi? Yesu anamwambiaje? Ndiyo,
Umepungukiwa neno moja bado.
umepungukiwa neno moja,
Viuze ulivyo navyo vyote.
viuze ulivyo navyo. Ishi hapo. Maana yake ni kwamba huyu mtu amepungukiwa, hana upendo. Huyu mtu ni mbinafsi, huyu mtu ni mtu wa kuweka mali mbele kuliko kumtanguliza Mungu. Amepungukiwa upendo, na upendo Ndio kanuni ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende katika kanuni ya Mungu kwenye amri zake ni ipi? Katika Yakobo 2:10 anasemaje? Yakobo 2:10 anasemaje? Kitabu cha Yakobo kuna kitu anakisema. Huyu mtu alizishika amri, akazishika zile usiue, akazishika zote, lakini kumbe alikuwa amepungua. Alipunguaje? Anasemaje?
Yakobo sura ya 2 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote
Ndiyo, mtu awaye yote atakayeshika sheria yote
ila akajikwaa katika neno moja,
akajikwaa katika neno moja, huyu amekosa katika yote.
amekosa juu ya yote.
Sasa bahati mbaya huyu mtu kijana tajiri alikuwa amekosa yote, maana hana upendo kwa Mungu, hana upendo kwa mwanadamu.
Kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue.
Kwa maana yeye aliyesema usizini alisema usiue.
Basi ijapokuwa hukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria.
Ijapokuwa ukuzini lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Kwa maana zile amri zote 10 ukishika 9 umeacha moja, kwa Mungu ni 0. Ukishika 8 umeacha moja, kwa Mungu ni 0. Sasa hizi amri zikoje? Tunaweza kuishi kweli? Unajua kuna maswali unajiuliza, kuna watu wanajiuliza huko mtaani. Hivi hizi amri 10 tunaweza kweli kuzitunza jinsi zilivyo? Hebu tuende katika Injili ya Yohana. Katika waraka wa kwanza wa Yohana 1 anasemaje?
Mstari wa 5 Biblia inasema,
Waraka wa kwanza wa Yohana 5 anasemaje?
waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 3.
Ndiyo.
Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake
Na hii ndiyo habari tuliyosikia kwako, ndiyo,
na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake.
ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Endelea, anasemaje?
Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli.
Tena tukienenda gizani twasema uongo, iliyo kweli. Endelea, anasemaje?
Bali tukienenda nuruni
Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo, kama yeye Kristo alivyo katika nuru,
kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana naye sisi kwa sisi,
twashikia naye. Endelea, anasemaje?
na damu yake Yesu mwana wake
Na damu yake Yesu mwana wake
yatusafisha na dhambi yote.
yatusafisha na dhambi zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Huenda tumekuwa ni wavunja sheria, tumemkosea Mungu, maana uasi ni kuvunja amri za Mungu. Sikiliza, huenda hata wewe katika maisha yako jioni ya leo unaponisikia umekuwa mkosaji. Ukijipima, ukijitathmini, hata wewe binafsi unaona maisha yako hayapo sawa sawa. Jioni ya leo ipo damu ya Yesu Kristo inayoweza kutusafisha na kutuondolea dhambi. Haleluya. Bwana asifiwe. Damu ya Yesu Kristo. Tunawezaje sasa kuishi ndani ya hizi amri? Katika Injili ya Yohana 15 anasemaje? Injili ya Yohana 15 anasemaje?
Neno la Bwana linasema,
Mstari wa 4 anasemaje? Ndiyo.
kaeni ndani yangu
Yesu anasema hivi, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kujitenga peke yake, kukaa peke yake.
nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake
Ndiyo.
lisipokaa ndani ya mzabibu,
Ndiyo, endelea, anasemaje?
kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu.
Ndiyo.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Yesu ni mzabibu, sisi ni matawi.
Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana.
Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana.
Maana pasipo mimi, maana
Maana, hebu rudia hapo, maana ndiyo, pasipo Yesu hatuwezi kwenda katika ukamilifu wa amri za Mungu.
pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Mpendo unayenisikia masaa haya na kunitazama, pasipo Yesu unaweza kujidanganya, unaweza kujidanganya.
Amina.
Pasipo Yesu unaweza ukasema mimi ninaweza nikaacha hii dhambi, ninaweza nikaishinda hii dhambi, hata kama wewe ni msomi, hata kama wewe una akili kiasi gani, pasipo Yesu hauwezi kufanya jema lolote. Jioni ya leo, Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji nguvu ipitayo nguvu ya uwezo wa kibinadamu. Unamhitaji Yesu ili aweze kuingia ndani yako, maana anasema akikaa ndani yetu, tabia zetu sisi, udhaifu wetu sisi, maovu yetu sisi yanateketea katika jina la Yesu. Haleluya. Akae ndani yangu, huyo huzaa sana. Yaani ni kwamba pasipo Yesu hatuwezi kufanya jema lolote. Hatuwezi kuishinda dhambi. Hatuwezi, na tusijidanganye wapendwa, kwamba Pasipokuwa na Kristo tutaweza kusimama? Hauwezi kusimama. Shetani ambaye ni ibilisi ipo kama simba anaunguruma kwa ajili ya kukumeza. Anakusubiri, lakini ukiwa na Yesu ndani yako, yeye atakupatia nguvu na uweza. Yeye atakuimarisha. Yale madhaifu yako, yale mapungufu yako atayabadilisha, atapindua maisha yako, atabadilisha historia ya maisha yako. Maana yale ambayo kushinda kuyafanya utaweza kuyafanya kwa sababu Kristo atakuwa ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na akili zako zitaongozwa na yeye. Tito 2:11 anasemaje?
Neno la Bwana linasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa,
Ndiyo, neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Ndiyo.
nayo yatufundisha kukataa ubaya.
Nayo hiyo neema inatufundisha kukataa ubaya. Endelea, anasemaje?
Na tazama,
Katika hadi 13 anasemaje?
ndiyo natazama, na yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi
Natazama na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa,
na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka
tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wake Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uwezi, unapozungumzia habari ya neema, huwezi kutenganisha Kristo na neema, maana kupitia neema, neema imefunuliwa kwetu, inatukataza uovu. Hakuna neema ambayo inapingana na amri 10 za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana amri inatukataza tusifanye nini? Uovu. Amri inatuambia usiue. Sikiliza, yako maovu mengi ambayo mwanadamu anayafanya, lakini amri 10 zile zimesema usiue, usiibe. Sikiliza, hata unasikia Mungu angeweza kusema usiwe mchawi, usiwe mbea, angeweza kusema mengi. Hiyo neema inatukataza. Ukiona mtu ambaye anasema yeye amri za Mungu hazina maana kwake, huyo mtu ameikataa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana neema ya Mungu inatukataza kutenda uovu. Haleluya. Bwana asifiwe. Hiyo neema inatufundisha kuenenda kwa kiasi, kuishi katika utauwa na kumcha Mungu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu anakuambia amri za Mungu zimepitwa na wakati, hazina mashiko, huyo mtu yuko kinyume na neema, maana neema inatukataza kutenda maovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hakuna neema ambayo inatuingiza katika dhambi. Kristo na neema huwezi kumtenganisha. Na kwa sababu yeye ndio Bwana wa yote, na yeye ndio mwenye amri, na yeye ndiye ambaye amezianzisha na kuziweka kwa ajili ya kumpatia mwanadamu ufanisi wa maisha yake anapokuwa hapa duniani, akiwa na mahusiano mazuri, wakiwa binadamu kwa binadamu wana mahusiano mazuri, lakini binadamu akiwa na mahusiano na Mungu ambaye ni muumba wake. Anasemaje? Yesu anatuambia nini katika Injili ya Yohana 6:35? Anasemaje?
Neno la Bwana linasema, bali wapende adui zenu,
Ndiyo, linasema bali wapende adui zenu, tendeni mema.
tendeni mema na kukopesha, msitumainie kupata malipo.
Injili ya Yohana 6:35.
Ndiyo.
Okay, tendeni mema. Yesu ambaye ni Bwana wa neema yote, yeye anatuambia tendeni mema. Bwana Yesu asifiwe. Tendeni mema.
Na thawabu yenu itakuwa nyingi,
Na thawabu yenu itakuwa nyingi,
nanyi mtakuwa wana wa aliye juu,
nanyi mtakuwa wana wa aliye juu,
kwa kuwa yeye mwema, kwa kuwa yeye ni mwema
kwa kuwa yeye aliye juu ni mwema
kwa wasiomshukuru na waovu.
hata kwa waovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaponyeshea mvua mji wa Songea, anatunyeshea wote, aidha kwa wema hata kwa waovu, kwa sababu anatupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nilikwambia msikilizaji, hata jinsi ulivyo hivyo na madhaifu yako, hata jinsi ulivyo hivyo na mapungufu yako, pamoja na udhaifu na unyonge, pamoja na uchawi wako, pamoja na ushirikina wako, pamoja na ulozi na usiri wako, bado upendo wa Mungu uko pamoja na wewe. Mungu bado anakupenda, bado anakuhitaji, bado anatamani uachilie hayo yote ili utembee katika njia iliyo ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anatuambia tuishi tukitenda mema. Sasa wale watu ambao wamempokea, Injili ya Yohana 1:12 anasemaje?
Neno la Bwana linasema
Neno la Bwana linasemaje?
Katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza ya 12, neno la Bwana linasema, bali wote waliompokea
Ndiyo. Bali wote waliompokea
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
ndio wale waliaminio jina lake.
Haleluya. Wale, sikiliza, hata wewe masaa haya unaponisikia na kunitazama, ikiwa utaliamini neno la Bwana, ikiwa utaliamini neno hili ambalo ninalihubiri masaa haya, ukasema hata mimi ninahitaji niishi katika kuzitunza amri za Mungu, si kwa uweza wangu, si kwa nguvu zangu, si kwa jitihada zangu, yuko Yesu ambaye atakutia nguvu na atakuwezesha katika jina la Yesu jioni ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Yupo Yesu ambaye atakuwezesha. Ukiwa masaa haya unajihisi hauwezi, yeye atakuwezesha, atakutia nguvu, atakupatia uwezo, atakupatia tumaini la uzima wa milele. Haleluya.
Amen.
Yupo Yesu. Sasa katika Wafilipi 4:13 anasemaje?
Neno la Bwana linasema,
Fungu maarufu sana hili, ndio anasemaje?
nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Na yaweza mambo yote. Jamani, mambo machache, mambo madogo. Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nini? Msomaji, hebu soma vizuri.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Ndiyo, katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa haya unaponisikia, yumkini kuna dhambi fulani ambayo imekushinda. Umejitahidi kwa hekima na akili zako, umejitahidi sana uishinde, lakini umeshindwa. Jioni ya leo nakuuzia wazo moja zuri, mchague Yesu katika maisha yako. Mwambie Yesu, nimeshindwa dhambi hii. Wenda baba hupo unanisikia, unatamani kabisa amani ya kweli ipatikane katika nyumba yako. Wenda kwa sababu ya madhaifu au mapungufu fulani. Jioni ya leo unaponisikia, mwambie Yesu nisaidie. Mwambie Yesu, nimepungua. Nimepungua sana, nahitaji nguvu itokayo kwako. Ninahitaji uwezo utokao mbinguni. Na fungu hili Wafilipi anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Yupo Yesu ambaye atakutia nguvu jioni ya leo. Yupo Yesu atakakutia nguvu mama unanisikia. Yupo Yesu atakutia nguvu dada unanisikia. Katika udhaifu atakupatia nguvu, atakuimarisha, utakuwa mshindi toka utukufu hata utukufu. Haleluya. Atakupatia nguvu na uwezo. Yuko Yesu. Mathayo 11 mstari wa 28 tunapokwenda kuhitimisha. Mathayo 11 mstari wa 28 anasemaje Yesu?
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema, naomba tusimame wakati huo. Naomba tusimame. Mikutano wote naomba tusimame. Neno la Bwana linasemaje?
njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo,
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami
na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
nitawapumzisha.
Jitieni nira yangu, jifunzeni kwangu,
Jitieni nira yangu, jifunzeni kwangu, kama ambavyo tunajifunza hivi katika mikutano hii mpendwa. Huenda umekuwa ukiambatana nami siku zote hizi, tunaendelea kujifunza. Yesu anasema jitieni nira yangu. Hebu msomaji ishia hapo. Nira ya Yesu ni laini. Anasemaje? Nira yangu ni nini?
Jifunzeni kwangu kwa kuwa mimi ni mpole
Yeye ni mpole, ndiyo, na ni mnyenyekevu wa moyo,
na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie, nira ya shetani ni nzito, na nira ya shetani na maumivu. Nira ya Yesu ni laini. Unapotembea na Yesu unapata nguvu, unapata nguvu na kuimarishwa. Nira ya shetani ni nzito. Mpendwa, unanisikia? Wenda upo katika dimbwi, umebeba mikoba ya kimashetani, wenda umebeba mikoba ya kichawi, Huenda umebeba mikoba ya kiganga na kimizimu, lakini inakutesa, unatamani uiache. Upo katika nira nzito ya shetani. Wakati mwingine unatamani uwe huru, lakini unashindwa. Unaponisikia masaa haya, nina habari njema kwako. Nira ya Yesu ni laini. Kubali jioni ya leo ujisalimishe kwa Yesu. Unapoisikia sauti hii, ipo kwa ajili yako mama, ipo kwa ajili yako baba, ipo kwa ajili yako dada, ipo kwa ajili yako kaka. Nira ya shetani ina maumivu, imekuhuzunisha. Unatembea, unaweza ukamwona mtu anatembea, lakini moyoni ana mgogoro binafsi. Nira ya shetani ni ngumu, ni nzito. Anatembea na maumivu, ana maumivu makubwa. Ukikutana naye unamuona huyu mtu ana fedha, pengine mwingine ni tajiri, ana mali, hata unaweza ukawa unamtamani, lakini yupo kwenye nira nzito, nira ya shetani. Jioni ya leo Yesu anasema jitieni nira yangu. Haleluya, Bwana asifiwe. Yuko Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Ni mzigo gani mzito huu ambao Yesu hawezi kuutua? Ni mzigo gani jioni ya leo? Ni mzigo gani ambao Yesu hawezi kuutua? Je, kuna neno gumu ambalo Yesu hawezi kulifanya, kulitua? Hawezi kukuokoa? Jitie nira ya Yesu. Kubali uondoke katika mamlaka ya nguvu za giza. Huenda umekuwa ukifungwa na mashetani. Sikiliza, hata unaponisikia wakati mwingine una ndoto za kutisha, usiku ulali, unaota ndoto ambazo ni chafu, upo katika nira ya shetani. Jioni masaa haya unapoisikia sauti hii, Bwana anatamani ufunguliwe katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana anatamani ufunguliwe. Nira ya shetani ni nzito, wapendwa. Nira ya shetani ni nzito. Hapa kuna mtu huenda katikati yetu, tunaweza kila mmoja anajijua maisha yake. Kila mtu anasikiliza, hauwezi, unaweza ukadanganya watu, lakini hauwezi kuidanganya nafsi yako. Maana nafsi yako inakushuhudia mwenyewe. Sikiliza, hapa miongoni mwetu huenda kuna mtu ana nira fulani. Jitazame jioni ya leo, jitazame jioni ya leo, jiangalie jioni ya leo. Ni nira ipi ambayo imekufunga hata usisikie sauti ya Mungu? Mwambie Yesu nisaidie jioni ya leo. Mwambie Yesu nisaidie. Naomba tupige hatua wote kuja mbele hapa. Napokwenda kuhitimisha kwa kuombea, Yesu anasema jitieni nira yangu. Jamani, mzigo wa shetani ni mzito. Mzigo wa shetani ni mzito. Mzigo wa shetani una maumivu. Mzigo wa shetani una majonzi. Mzigo wa shetani hauleti raha ya kweli ndani ya moyo wako. Simama hapo, mwishi hapo. Mwishi hapo na kwenda kutoa wito. Wakati wengine wanasogea mbele, tunaenda kuimba wimbo na kwenda kuombea. Tazama wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote? Je, kuna neno gumu? Una nira ipi ngumu ambayo Yesu hawezi kukufungua jioni ya leo? Tazama wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna? Unanisikia masaa haya? Hiyo changamoto unayopitia, nina habari njema, Yesu mshindi kuitatua. Je, kuna neno gumu lolote usilo liwe? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usi? Yesu yupo katikati yetu na uvuli wa Bwana uko pamoja nasi. Na hata na wewe msikilizaji wangu, uvuli wa Bwana uko pamoja nawe unaposikia sauti masaa haya. Mungu yupo katikati yetu Na hapa katikati yetu vifungo vinakwenda kuachiliwa, mapepo yanakwenda kuondoka, nira za shetani zinafunguliwa jioni ya leo. Nguvu za shetani zinashindwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Jioni ya leo ninatangaza uhuru na kufunguliwa. Kila aina ya vifungo vya magonjwa viachilie katika jina la Yesu. Jioni ya leo ninatangaza uhuru kweli kweli kwa mamlaka ya jina lipitalo majina yote, ufunguliwe kweli kweli. Mungu yupo katikati yetu. Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno liusilo liweza? Je, wale ambao wanahisi wana nira fulani ambayo inawafunga wasimuone Kristo, waje hapa mbele yangu masaa haya. Pendwa msikilizaji na mtazamaji, ikiwa hata na wewe mahali ulipo huko ipo nira fulani, liko jambo zito katika maisha yako, masaa haya ninapokwenda kuomba, hebu ungana pamoja nami. Utakwenda na wewe kuzungumza na Yesu ndani ya moyo wako, umwambie Yesu, niachie. Wale ambao wanasema liko jambo zito, Yesu usipoingilia kati jambo hili, huenda ni ndani ya familia yangu, huenda ni ndani ya nyumba yangu, huenda ni ndani ya kazi yangu, kuna nira nzito, kuna jambo moja zito. Sikiliza nikwambie, njoo hapa mwambie Yesu, atakwenda kutatua jioni ya leo. Huko makazini huenda kuna vitu havioni viko sawa. Huenda shetani ameweka madhabahu yake, amejenga madhabahu yake. Hao watu wa namna hiyo, hebu kama unahisi liko tatizo zito jioni ya leo, yuko Yesu ambaye tumemuuliza, je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Yeye anaweza. Napoimba wimbo huu wa mwisho, nitakwenda kuomba kwa wale, hata awe ni mmoja, hata wawe wawili, hata mmoja tu, huyo mbinguni, mbingu inashangilia kwa ajili yake. Haleluya. Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna gumu lolote usilo liweza? Je, kuna neno, kuna neno?
Neno, kuna neno usilo
Pendwa msikilizaji, saa imefika ya kufunguliwa. Saa imefika ya kumwona Bwana. Saa imefika Bwana akufikirie huko ulipo. Hata kama uko katika shughuli zako, Bwana, mkono wa Bwana ukufikirie mahali upo ulipo, mtazamaji na msikilizaji. Neema ya Bwana ipo kwa ajili yako jioni ya leo. Ninapokwenda kuomba masaa haya, ninakwenda kuomba masaa haya, wale ambao wapo katika viwanja hivi kwa kicho mbele za Mungu, tusimame tukiwa na amani na tukiwa tumefumba macho yetu tukimwomba Mungu kimoyomoyo. Taja jambo lile ambalo ni zito katika maisha yako. Taja kile kitu ambacho kimekufunga katika maisha yako. Na jioni ya leo uvuli wa Bwana upo pamoja nasi kwa ajili ya kufunguliwa. Haleluya. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, saa imefika ya kufunguliwa watoto wako. Saa imefika mama hapa afunguliwe. Saa imefika baba hapa afunguliwe. Saa imefika kijana hapa afunguliwe. Saa imefika ndoa fulani ifunguliwe. Saa imefika nyumba fulani ifunguliwe. Jioni ya leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninatangaza kufunguliwa kwa mama huyu. Kila aina ya nguvu za giza ambazo zimemfunga zimwachilie katika jina la Yesu. Saa imefika yule mume ambaye yupo kifungoni afunguliwe, aachiliwe katika jina la Yesu. Yule mama ambaye yupo kifungoni aachiliwe katika jina la Yesu. Saa imefika lile duka ambalo limefungwa katika madhabahu ya shetani lifunguliwe katika jina la Yesu. Ile biashara ifunguliwe katika jina la Yesu. Magonjwa, kama kuna mtu hapa ni mgonjwa, Bwana apone katika jina la Yesu. Apone katika jina la Yesu. Msikilizaji wangu mahali uko, upone katika jina la Yesu. Ikiwa ni mgonjwa, upone katika jina la Yesu. Ikiwa ni mgonjwa, upone katika jina la Yesu. Upone katika jina la Yesu. Upone katika jina la Yesu. Ufunguliwe katika jina la Yesu. Jioni ya leo, ikiwa katika wote katika mkutano huu ulikuwa hujajitoa kwa ubatizo, lakini unasema Ninahitaji nibatizwe. Ikiwa tumefumba macho tukikuombea, na kila mmoja akikuombea katika mkutano huu, na hata msikilizaji wangu mahali huko tunakuombea. Watu wainjilisti wanakuombea kimoyomoyo ili Mungu akufungue kweli kweli, ili ujitoe kwa ubatizo. Ikiwa kuna mtu kama huyo jioni ya leo, ninakwenda kukuombea hata unaponisikiliza huko, huenda upo katika shughuli zako, nyoosha mkono wako kwa imani, nyoosha moyo wako, achilia moyo wako jioni ya leo. Ubatizo utaandaliwa, utatafuta kanisa mahali popote pale kwa ajili ya ubatizo. Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo iko mioyo ambayo inatamani ibatizwe. Yupo mama ambaye hapa anatamani abatizwe. Anaujua ukweli, ameusikia ukweli, ameisikiliza neno lako sana, lakini hana hofu. Mtie nguvu katika jina la Yesu. Muimarishe katika jina la Yesu. Ukiwa umenyosha mkono wako, Baba, tazama mikono hiyo, tazama mikono hiyo, tazama mikono hiyo, uwabatize kwa moto na kwa Roho kuanzia sasa. Uwaimarishe, uwatie nguvu. Msikilizaji wangu kule, umuimarishe, umtie nguvu, mpatie imani, atembee akizitunza na kuzishika amri zako, akiwa anatembea katika imani na neema iletayo wokovu katika jina la Yesu. Asante kwa sababu umesikia, maana nimeomba kwa imani, ni katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, amen. Bwana awabariki. Tukutane kesho tena.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.